Tunamjua zaidi. Mimi mmoja nimesoma naye Sheikh Abubakar, wengine hawajui. Sheikh Abubakar bin Ali alipotoka Keko alikuja katika madrasa ya Sheikh Muhammad ibn Saidi Mnyimaki chini ya uongozi wa Ustadhi Omar Hembu ambaye nimemwona Omar bin Isa Hembu na Ustadhi Saidi mwenyewe Sheikh akiwa juu, ambaye Sheikh Muhammad Saidi Mnyimaki alipofariki mwaka 84 na baadaye kufariki yule aliyekuwa kiongozi wa madrasa Ustadhi Said bin Omar, mzika pale mbele jirani ya CCM pale. Baadaye madrasa ikawa chini ya Ustadhi Tahir Saidi Makanjira ambaye aliwachukua vijana sita kuwaleta tulipokuwa tukisoma sisi, akiwepo Ustadhi Abubakar Kambodi. Nimemuona mtu mmoja hapa Ustadhi Juma Musa katika vijana walioletwa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Mfaume Tunda na mwingine alikuwa anaitwa wawili, walikuwa vijana sita wameletwa kwa Sheikh Ali. Kumbukumbu yangu sisi ambao katukuta akiwepo Ustadhi Nuruddin Abdallah Saleh naye alikuwepo hapa. Ustadhi aliondoka pale akiwa amemaliza Umda, ndio kitabu alichomalizia pale Umda Tusali kwa Sheikh Ali bin Abubakar Mbonde. Ustadhi Umar Hembu ndio alomshauri kwenda kwa Sheikh Muharram Juma Mtupa maarufu Doga, Sheikh Doga. Alishauriwa na Sheikh Omar Hembo, na aliyempeleka markazi ni marehemu Ustadhi Tahir Saidi Makanjira. Kila mmoja kanasibika naye Sheikh Abubakar kwa miaka hiyo. Pale darasani waliletwa mwaka 1900 nakumbuka 86 waliletwa pale darasani kwetu 1986. Naamini kutoka 86 mpaka leo miaka mingi, na vijana aliyokuwa nao pale maisha yao walikuwa wanaishi pale jirani ya chuo kilicho sasa hivi wanasema wanapofundisha watu waraka mbili, pale ndipo palipokuwa kwa baba yake mzazi. Na mimi alikuwa sahiba wangu sana. Kwa bahati nzuri yako mengi ambayo nimefaidika kwa ukaribu wetu. Ustadhi Abubakar hata alipokuwa amepata scholarship ya kwenda Misri alikuja nyumbani, mimi mke wangu wa pili nimemuoa na wiki naye tatu kuja kumfanyia dua, na aliporudi Misri kuniambia nimerudi na mwezi mmoja tokea nipate mtoto anaitwa Mustafa ambaye juzi tu kamaliza form 6. Kila mmoja akaguswa kwa nafasi yake. Kwa hiyo kama ulikuwa mwanafunzi au mwanao alisoma hapa siku mwanao alikosea, shekhe akamsema ama akamchapa, usiendeleze ngwako, msamehe. Lakini mashughulini humo katika mawaidha, kwa sababu mawaidha yalivyo kama maji ya mvua. Maji ya mvua yakitua katika tope jeusi, watu watasema mvua ya leo ni nyeusi. Mvua ikitua katika udongo mwekundu watasema mvua leo nyekundu. Lakini mvua ikitua katika mchanga mweupe watasema mvua leo nyeupe. Kwa hiyo mawaidha hawayakosi kumgusa mtu, kwa sababu kama mvua kama yalikugusa pia msamehe. Na la mwisho kabisa, mwenzetu tushamzika. Tujiulize, mimi na wewe katika mazingira gani na tutazikwa na akina nani? Maana yake tunaondoka tukajipange na sisi. Hata kama ulisalia mkononi mwako dakika 5 zikutoshi kujirudi kwa nafsi yako. Unajijua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi. Unajijua wewe ulivyo mahusiano yako na Mungu wako, unajijua wewe ulivyo mahusiano yako na watu wenzako. Tumia fursa hii kwenda kujiandaa na kujitekeleza. Kifo hakina dawa, kifo hakina kinga, kifo hakina mabodigadi. Innal maniyata idha anshabat adfaraha ara anna kulla tamimatin la tanfa'u. Kifo kinapofika na kumvamia mtu, anasema Abu Tayyib al-Mutan, anasema kwamba ninachokiona mimi, kinga zote hazina faida pale. Hata kama ulisoma rubadili 800, hata kama ulikuwa na hirizi zote za bibi, hata kama ulikuwa na chale 9000, kifo kikifika kimefika. Sheikh Abubakar bin Ali, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Tumemzika, tumemstiri, tumfanyie dua zaidi na zaidi na zaidi, na sisi tujirekebishe. Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake iwe ni raudha min riyadhil janna, asifanye kabri yake kuwa ni hufra min hufari niran. Mwenyezi Mungu aulainishe ulimi wake katika kujibu masali mbele ya malaika wawili. Mwenyezi Mungu ajalie nyayo zake, ndugu zake, rafiki zake, wanafunzi wake wote tuliokuja hapa iwe katika jumla ya istighfari kwake. Mwenyezi Mungu amsamehe, amhurumie Mwenyezi Mungu Sheikh Abubakar kwa kufundisha walau surati al-Fatiha. Mwenyezi Mungu amhurumie Sheikh Abubakar kwa kuwafundisha watoto kujua arkanul Islam, watoto wakajua arkanul iman. Kwa hayo Mwenyezi Mungu asiangalie hali yake, aangalie jitihada yake katika dini. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hivi sasa ni kilima ya shukrani. Shukrani.